Tuweza kuungana nao pamoja tuangalie zile shule na Money Club.
We have.
Na biwi la simanzi lilitanda kwenye ibada ya wafu ya wanafunzi 16 walioaga dunia kwenye mkasa wa moto katika bweni la shule ya wasichana ya utumishi iliyoko eneo bunge la Gilgil kwenye kaunti ya Nakuru. Ibada hiyo iliongozwa na mke wa rais Mama Rachel Ruto iliwaleta pamoja ndugu, familia, jamaa na marafiki na maafisa wakuu katika ibada ya elimu wakiongozwa na waziri wa elimu Julius Migos Ogamba aliyesoma hotuba ya Rais William Ruto. Baadhi ya wanafamilia na walimu walishindwa kabisa kujizuia wakati wa ibada na kuipa mkono buriani miili hiyo ambayo ilipeanwa kwa familia zao baada ya kutambuliwa. Baadaye miili ya wasichana hao 15 walisafirishwa hadi katika maeneo watakakozikwa baada ya ibada hiyo.
The bonds we shared with our sisters remain unbroken in our hearts. May the souls of the 16 sisters rest in eternal peace. To their families, may God grant you comfort and strength.
For us to have a new beginning as far as the new policies that are in the education sector concerned. We need to rise up, we need to sober up and see the best way how we can bring soberness in our schools. Wazazi wetu, najua wako wetu wengine maisha ni ngumu. Wakati mwingine ni kweli tunalaumu walimu, lakini ninawaomba kama mzazi ambaye anaugua, let us create time for our children. Let us have time with our daughters. At times you are so busy, and some of these children are seeking attention in wrong ways. Makosa ikitokea, tunalaumu walimu. Tafadhali wazazi, wacha tuchukue jukumu letu kama wazazi.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nikamilishe taarifa zetu za mbio ya KTN leo hii. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Millicent Randa. Jioni njema.